Kuapisha gavana mpya wa Nakuru Susan Kihika hapo kesho anakaribia kukamilika, huku wageni tofauti wakitarajiwa kuhudhuria hafla hiyo itakayofanyika katika uwanja wa maonyesho ya ASK. Na mwenzangu Ruth Sarmwei yupo uwanjani humo na sasa tunajiunga naye moja kwa moja kutoka eneo hilo. Ruth Sarmwei, tujuze yanayojiri, maandalizi yamefikia wapi kwa sasa?
Naam, Nuru, kwa sasa ni kipindi cha lala salama kwa maandalizi ya hapo kesho ya kubadilisha uongozi kutoka kwa gavana Lee Kinyanjui kuelekea Susan Kihika ambaye ni gavana wa kike wa kwanza kuhudumu katika kaunti hii na pia ni gavana wa tatu wa kaunti hii. Kumbuka hapo kesho, kulingana na mwenyekiti wa baraza la kuwezesha kubadilisha kwa uongozi huu, alitueleza Benjamin Njoroge, alitueleza kwamba ukumbi huu unatarajia kupokea wageni takriban 10,000 ambao wataweza kuwasili hapa kutokea saa 3 kamili, maana wanatarajiwa kuja kuwasili na kuanza kufika na kuketi ili kuwezesha hafla hiyo iweze kuanza saa 4 kamili hadi saa 8 kamili. Katika muda huo baada wageni wakuu ambao sasa ni gavana mteule na naibu wake David Kones wanastahili kuanza kufika wakati muda wa saa 4 hapo kesho, na pindi tu watakapofika kutakuwa na utumbuizaji kidogo kutoka kwa baadhi ya waimbaji na wale ambao watakuwa na maonyesho tofauti, na hapo baadaye idara ya mahakama itaweza kuchukua programu kwa kuendesha programu hiyo na kuwezesha kuapishwa kwake. Tulipozungumza na Benjamin Njoroge alitueleza kwamba iwapo Lee hawezi kufika, wataweza kufuata jinsi ambavyo inatakikana katika constitution ili waweze kuhakikisha kwamba uongozi umepatiwa Susan Kihika. Vile vile kumbuka kwamba ukumbi huu unaweza kupokea zaidi ya watu 30,000, lakini hapo kesho wanatarajia tu watu 10,000 waweze kufika hapa. Vile vile wahusika wa usalama waliweza kueleza kuwa tayari wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba usalama utaimarishwa katika eneo hili, na hiyo iliweza kuthibitishwa na naibu kamanda wa eneo bunge hili la Nakuru Mashariki ambapo hafla hii itakuwa inatendeka, na aliweza kusema kwamba usalama utaweza kuthibitishwa hapo. Hivi ndivyo waliweza kusema, kwa maana tulizungumza nao na tuweze kusikiza jinsi ambavyo waliweza kusema.
The committee has done all the preparations, and today, waiting for the D-Day, we're doing the final touches. We expect guests and the public to be seated by from 9, and the governor-elect and other distinguished guests, the judiciary, to join us from 10. The function begins officially at 10, and the preliminaries are, as usual, always as usual, the prayers, the national anthem. Then after some entertainment, we shall leave it to the judiciary now to take us through the swearing in. The swearing in has to be between 10 and 2. So we believe by 1 we should be able to have done the swearing in. And then after the swearing in, there are also the instruments of power, like the coat of arms, the county flag, the constitution. Those ones will be handed over to the incoming governor.
We are very sure that tomorrow's function will be very safe. So mine is just but to assure members of the public to be providing information to the police in case of anything. I will require information in time.
Naam, hali ndiyo hiyo Nuru na wapenzi watazamaji. Kumbuka Susan Kihika alijitosa siasani baada ya kuteuliwa spika wa bunge la Nakuru. Hapo baadaye akateuliwa kama seneta wa kaunti hii ambapo amekuwa akihudumu kwa miaka 5 na hivi sasa ameweza kuteuliwa kama gavana wa Nakuru. Hapo kesho tunatarajia baadhi ya viongozi walioteuliwa kuwania kuketi katika viti mbalimbali katika kaunti hii waweze kuwasili pamoja na wageni wengine. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi hapo kesho na tutakujuza zaidi yale atakayojiri kutoka eneo hili. Nuru.